Leo ni series ya 14. Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Ndio ujumbe ambao tunaendelea nao. Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Tuliona Eliya wa kwanza au roho ya Eliya alijulikana kama Eliya Mtishbi, sawa, wa wageni wa Gilead, ambao ilikuwa ni Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Pia tuliona Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 21. Pia tuliona Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 mpaka 35. Pia tukaona Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 mpaka mstari wa 40. Pia tukaona Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka 17. Umenipata vizuri? Pia tukaona Eliya wa pili aliyetokea ulimwenguni alijulikana kama Elisha, naye alionekana kwa mujibu wa maandiko, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka 17. Pia tukaona Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 na Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 15. Tuliona katika mahesabu ya kiroho namna gani huduma ya Eliya inapotokea ulimwenguni, na wakati Mungu anapotuma Eliya, huo ulimwengu unakutwa kwenye hali mbaya. Kizazi husika kinakutwa kwenye matatizo makubwa, hasa ya kuacha kile ambacho Mungu alikiweka tokea pale mwanzo. Umenipata vizuri? Kwa hiyo tuliona haya mahesabu na kazi zote za Eliya namna zitakavyofanyika. Leo tunataka kuona Eliya awamu ya tatu. Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya tatu. Tutaona kwamba alipotokea Eliya awamu ya tatu nini kilitokea. Umenipata vizuri? Katika michoro ya kibibilia bila shaka yote. Kwa mujibu wa Biblia, Eliya awamu ya tatu anajulikana kama Yohana Mbatizaji. Yohana nani? Yohana Mbatizaji, au unaweza kumwita Yohana Zakaria. Yohana nani? Zakaria. Baba yake aliitwa Mzee Zakaria, alikuwa kuhani. Sawa eh? Sasa tunataka kuona kwa nini Mungu alimtuma Eliya awamu ya tatu. Kulikuwa na kusudi gani nyuma ya pazia? Nini Mungu alikuwa anachora kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo wa kanisa? Na niliwaambia Mungu huyu ambaye tunazungumza habari zake, Mungu wa Waebrania, yeye aliitumia taifa la Kiisraeli au taifa la Kiebrania kuchora siri za ukombozi zitoke ndani ya taifa moja. Baada ya kuja kwa Yesu, siri hizo zitoke katika lugha ya maumbo ya Agano la Kale zije katika ufunuo wa Agano Jipya, au unaitwa ufunuo wa Roho, ili sasa watu waweze kupata wokovu kutoka kwenye kila lugha, taifa, jamaa na kabila. Ndio maana huwezi kuona Agano la Kale Mungu alikuwa akishughulikia watu wa mataifa. Mungu alikuwa anashughulikia taifa la Israeli. Kwa nini alikuwa anachora mchoro wake wa ukombozi? Kwa sababu yeye ni Mungu mmoja, lazima aanze ndani ya taifa moja, achore mahesabu yake, ili sasa kuelekea moja ya siku za mwisho yeye atoe siri zake kutoka ndani ya taifa moja liende katika mataifa yote ya dunia, ili kila atakayemwamini Yesu aweze kupata wokovu. Umeelewa vizuri? Sasa leo tunataka kuona hii mahesabu haya. Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya tatu. Niliwaambia pasipo shaka, sawa? Kabla ya kuja kwa Yesu, sawa? Nilifafanua kidogo hapo ili watu waweze kulipata. Katika Biblia Takatifu inathibitisha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo yeye huwa au atakuja duniani mara tano. Sawa eh? Yesu mara ya kwanza alikuja kwa ajili ya kutoa dhabihu ya msamaha wa dhambi. Ilikuwa mara yake ya kwanza. Mara ya pili Yesu atakuja kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa. Sawa eh? Umeelewa vizuri? Mara ya tatu Yesu atakuja kwenye vita ya Hari-Magedonia. Hari-Magedon, au unaweza kuita Hari-Magedonia. Umeelewa vizuri? Wakati wa kipindi cha dhiki kuu baada ya unyakuo wa kanisa. Na atakuja kwenye hiyo vita kwa ajili ya kuokoa 144 watu 144,000.
Sawa eh? Hawa ni Waebrania kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 7, sawa eh? Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, na kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 14 mstari wa ngapi? 144,000 wataokolewa na Yesu kwenye ile siku ya vita ya Armagedonia. Sawa eh? Mara ya nne Yesu atakuja kwenye utawala wa miaka ngapi? Miaka 1000, ambao ndio huu ambao tunaelekea Yerusalemu. Na ni nzuri. Lakini mara ya tano Yesu atakuja kwenye hukumu ya kiti cheupe. Hukumu ya kiti cheupe, au unaweza kuita hukumu ya kiti cha hukumu, au hukumu ya kiti cha utukufu ambaye ni Yesu. Watu mnapata vizuri? Hapo mmeipata eh? Sasa katika ratiba hii ya kuja kwa Yesu ulimwenguni, sawa eh? Mara ya kwanza, ya pili na ya tatu ni lazima, yani hii ya kwanza ya kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kuondoa dhambi, ya pili atakayotokea kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, yani wateule waliotubu dhambi, na ya tatu, sawa, kwenye vita ya Armagedonia. Hizi safari tatu ni lazima dunia itashuhudiwa huduma mbili ya Musa na Eliya zikiumana pamoja kumtambulisha mfalme mashuhuri ambaye ni Yesu. Ni lazima dunia ikutwe huduma mbili ya Musa na Eliya itokee wapi? Jukwani. Na leo nzuri hapa. Nataka niliweke hiko ili tupate pointi ambayo tunataka kuingia sasa hivi. Ni lazima ya kwanza, ya pili na safari hizi. Kwa sababu safari ya nne, sawa, yeye anakuja kama mtawala kwenye utawala wa miaka 1000. Unaona vizuri? Kwa wale waliopokea neema ya unyakuo. Sawa? Mara ya tano anakuja kwa ajili ya hukumu. Kwa sababu mara ya nne na ya tano zinatengeneza sifa kuu za Mungu. Kwa sababu niliwaambia Mungu ana sifa kuu ngapi? Mbili, ambazo hazina mwanzo tena hazina mwisho. Ya kwanza, Mungu ni Mungu mwenye neema. Ya pili ni Mungu mhukumu au anayeghadhibikia. Kwa safari ya nne Yesu atatekeleza kama Mungu mwenye kuokoa, Mungu ambaye anaweza kukaa na watu na wala asighadhibike. Lakini mara ya tano yeye anashuka kama Mungu mwenye ghadhabu kwenye hukumu ya kiti cheupe. Kwa hizi safari mbili zinaelezea sifa kuu za Mungu, na asili ya uumbaji wote ulijikita kwenye sifa kuu ngapi? Mbili za Mungu. Ndio maana kuna watu leo hawatapata wokovu, watakwenda jehanamu. Kwa nini? Na wao pia wanamtekeleza nani? Wanatekeleza maandiko. Sababu Biblia haiwezi kuandika alafu lisitokee. Jehanamu haiwezi kuumbwa alafu hakuna mtu akwenda jehanamu. Umepata vizuri? Ndio maana huwezi kumfanya kila mtu akaokoka duniani. Kwa sababu tokea mwanzo Mungu alijiwekea sifa ngapi? Lazima awapate watu wa wahukumu ili adhibitike kwamba yeye ni Mungu mhukumu. Alafu atawapata watu watakaookoa kutoka kwenye kila hali. Yaani wale wanaohukumiwa wale, Yesu yeye atawaokoa watu kutoka kwenye hali hizo hizo za dhambi. Watapata wokovu. Ili Mungu athibitike katika mambo mangapi? Mambo mawili. Watu wamepata? Ndio maana huwa wanawaambia kwamba chochote kinachoendelea duniani ni unabii. Ukitenda dhambi ni unabii wako wa kuhukumiwa. Ukibadilika kwa maana ya kumpokea Yesu, maana yake unatimiza unabii Yesu. Kwa sababu Biblia hii inataja mambo mawili, ghadhabu na hukumu, yani ghadhabu, hukumu plus neema na kuokolewa. Sawa eh? Sasa wewe ni kazi yako ni kuchagua ni lipi hasa kwako linaweza kuwa sahihi. Lakini yote mawili ni jawabu moja kwa Bwana. Sawa eh? Kupata wokovu ni sehemu ya kutimiza maandiko, kuto kupata wokovu ni sehemu moja hapo nini ya maandiko. Sasa kwa mahitaji ya watakaofuatilia ili tuweze kulipata hili katika mahesabu, sawa eh? Umepata vizuri. Yesu alitoa mifano hii. Hebu rudi pale kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 13 mstari wa 41, mstari wa 38 mpaka mstari wa 41. Au mstari wa 38 mpaka 45. Hebu tusome kidogo.
Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi na
Hapo panatosha. Fungua Luka sura ya 6, anza mstari wa 43, sawa eh? Mpaka mstari wa 45. Hebu tusome pia tupate hizo anwani. Ndio.
Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwovu katika hazina mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Amina, amina. Gaspar, leo naomba umsaidie ndugu, ana shida ya jicho. Sawa eh? Sasa fungua pia Waefeso sura ya kwanza, anza mstari wa 4, sawa eh? Anza mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Hebu tusome.
Waefeso sura ya 4.
Efeso sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10.
Maandiko matakatifu yanasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urazi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Hapo hapo panatosha. Nitaka niwaonyeshe kwamba kuna tukio la kuelezea vizazi vingapi? Vizazi viwili duniani, sawa eh? Nimekuwa nikieleza hii. Kizazi cha kwanza ni kizazi cha Mungu na kizazi cha pili ni kizazi cha Ibilisi. Ukisoma Mathayo sura 13 mstari ule wa 38 mpaka 45, anaelezea juu ya vizazi viwili. Akasema ile konde ni ulimwengu, sawa eh? Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, lakini yale magugu ni wana wa adui. Umepata vizuri? Kwa hiyo anaeleza wazi, huyu alikuwa ni Bwana Yesu, alikuwa akieleza nini kilitokea pale mwanzo. Ndio maana akamwambia huwezi kumfanya kila mtu akapata wokovu duniani, haiwezekani. Ndio maana Kaini hakupata wokovu. Unapata vizuri? Haiwezekani. Kwa nini? Mungu aliweka hizi hesabu ili zote zimthibitishe Mungu. Ndio maana unakuta atashuka mara ya nne kama Mungu mwenye neema kwa wale waliopewa neema ya unyakuo wa kanisa. Alafu atashuka mara ya tano kwenye hukumu ya kiti cheupe ajithibitishe kwamba yeye ni Mungu nani? Mungu mwenye ghadhabu dhidi ya watenda dhambi. Unapata vizuri? Lakini mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya kwanza alikuja kutoa dhabihu ya msamaha wa dhambi. Ya pili alikuja kwa ajili ya unyakuo, atakuja kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Ya tatu atatokea kwenye vita ya Armagedonia, wakati Urusi na mataifa yote ya ulimwengu yatakapoungana pamoja baada ya unyakuo wa kanisa, wataivamia Israeli. Na wakivamia Israeli inaitwa vita ya Armagedonia.
Ndiko Yesu atashuka kuwatetea Israeli ili awapate wale 144,000 ili waweze kupata wokovu. Sasa na Biblia. Wote mnapata vizuri. Sasa kuja kwa kwanza kwa Yesu ni lazima huduma ya Musa na Eliya ziumane. Sasa rejea pale kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 25, anza mstari wa 15, yani mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Hebu rejea pale kidogo ili tupate hapa hesabu ili tujue awamu ya tatu ya Eliya ambayo ni Yohana Mbatizaji, kwa nini alitokea na alikuja kufanya kazi gani? Sawa eh? Yes. Ndio ndugu.
Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2 na
Tumia mic.
Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema, huku na huku. Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kiti kimoja na ya kitu cha rehema mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema.
Hapo anatosha. Nataka hapa mlipate katika mahesabu, sio sawa teule? Yes, mlipate katika mahesabu ya kiroho ili muelewe kwa nini Yohana Mbatizaji alikuja kama Eliya awamu ya tatu. Sawa eh? Sasa Musa anachora mahesabu. Niliwaambia Kutoka sura ya 25 Musa yuko juu ya kilele cha mlima, akiwa juu ya kilele cha mlima Horebu. Ulipata vizuri? Umbali wa mita 2280 ngapi? 82 pale Horebu, bila shaka yote. Sasa akiwa pale, sawa, juu ya kilele cha mlima, Mungu anampa mahesabu. Anamwambia utajenga lile hekalu, I mean lile hema, sawa? Utatengeneza lile hema, alafu utaweka patakatifu pa patakatifu, na pale patakatifu patakatifu lile hema unaweza kufanya hivi. Hema la Waebrania lilikuwa hivi. Sawa? Huu ulikuwa ni uwanda wa nje. Uwanda wa nini? Uwanda wa nje. Hapa palikuwa patakatifu pa kawaida, na hapa palikuwa patakatifu pa patakatifu, kule ambako kiti kimoja cha rehema kiliwekwa. Havikuwa viti vitatu. Alafu niliweka kerubi moja hapa na kerubi la pili wapi? Mlipata vizuri? Kwa kulikuwa na makerubi wangapi hapa? Wawili. Wateule mlipata vizuri? Wakifunika kile kiti cha rehema. Sasa niliwaambia haya makerubi mawili ni Musa na Eliya. Ni huduma mbili za Musa na Mungu. Musa alikuwa anapewa mahesabu kwamba kabla Yesu hajatokea duniani, ambaye ni Mungu atakayevaa mwili, ni lazima kuwepo na huduma za Musa na Eliya ziumane pamoja kumtangaza Yesu kuwa ndiye Mungu nani? Mungu mkuu, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote. Ndio maana Waebrania walikuwa wanakutanika hapa, sawa? Makuhani wa kawaida walikuwa wanakwenda patakatifu pa kawaida, alafu kuhani mkuu alikuwa anaenda mara moja kwa mwaka. Huyu kuhani mkuu ulikuwa ni mchoro wa maumbo kumtaja Yesu, Mungu atakayevaa mwili. Akimfuata huyo huyo Yesu kule ndani, alikuwa akienda mara moja tu kwa mwaka, ulikuwa ni mwezi wa 7, sawa, siku ya 10 ya mwezi, kwa ajili ya kuleta upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya nafsi zote za Waebrania. Wataona wamepata. Kwa kukawa na huduma mbili, Mungu alikuwa anazichora katika lugha ya maumbo kuonyesha kwamba hii tukio litatokea, na likitokea lazima Yesu atafanya nini? Ataichilia dunia bila shaka yote. Wateule mnapata vizuri. Sasa rejea pia kwenye Kutoka sura ya 37 mstari wa 6 mpaka 9. Nataka kulipata hili ili tuweke hii connection hapo ili watu waweze kuelewa. Ndio. Kutoka sura 37 mstari wa 6 mpaka 9.
Kisha akafanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake ulikuwa dhiraa 2.5 na upana wake ulikuwa dhiraa 1.5. Kisha akafanya makerubi mawili ya dhahabu, akayafanya ya kazi ya kufua, yawe katika miisho miwili ya kiti cha rehema, kerubi moja mwisho huu na kerubi moja mwisho huu. Alifanya hayo makerubi mawili.
Hapo.
Utaona Kutoka sura ya 37 mstari wa 6 mpaka wa 9. Musa hayuko juu ya kilele cha mlima. Musa anatekeleza agizo. Watu wanalipata vizuri. Anafanya huu mchoro hapa. Akaweka kiti cha rehema kimoja, alafu akaweka makerubi ngapi? Mawili. Watu wanalipata vizuri. Mbele nzuri hapa. Ili uweze kulipata katika mahesabu. Tunaposema Elia anakuja kwa awamu yake ya 5, ndio maana unaona tunajaribu kuchambua katika ufunuo wa Roho kupata zile awamu zo na sababu ya kutokea kwao, ili wewe uweze kuelewa kwa nini tunasema Elia awamu ya 5 atatokea duniani, ili ujue atakapotokea nini kitatokea duniani, ili wewe uanze kuzisoma alama, sawa, za ufunuo wa Roho, ambapo bila shaka yote injili ya siku za mwisho ni injili ya matukio itakao kuonyesha mambo yanayoendelea wazi wazi wazi. Wewe kazi yako ni kuchagua, uamue wewe sasa, aidha uende jehanamu au uende kwa nani? Kwa mfalme mashuhuri Yesu, ambaye bila shaka atatokea moja wapo siku hizi kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Utaona unapata vizuri. Sasa huyu ni Musa anafanya hesabu hizi. Tuende kumuona Suleiman mpaka tuliwahi kusoma pia. Tuende kwa Suleiman wakati sasa sio hema la jangwani lililotembea, linalobebwa baadaye linawekwa mahali linapangwa, kanisa linaonekana, hekalu linaonekana, au maskani linaonekana. Sasa tunakwenda kwa Suleiman, anajenga hekalu pale mjini Yerusalemu juu ya kilele cha mlima Moria, juu ya kilele cha mlima Moria, pale ambako, sawa, pale ambako Ibrahim alimtoa sadaka yule kondoo. Nataka hivi tu tulipate katika mahesabu. Fungua Mwanzo sura ya 22 ili muelewe. Mwanzo sura ya 22 anza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na tuunganishe hivi ili watu waelewe kwa nini mlima Moria, kwa nini hekalu lilijengwa juu ya kilele cha mlima Moria. Ndio
Ikawa baada ya hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima Moria, ya mlima Mumo, jawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, nami na kijana tutakwenda kule tukaabudu.
hapo hapo mnafahamu ile tukio la Isaka kutaka kwenda kutolewa sadaka, sawa? Lakini sadaka ile kondoo akachukua nafasi. Ulikuwa ni unabii wa kuja kwa Yesu, kwamba Yesu atakapotokea atachukua nafasi ya anguko lako. Umenipata vizuri? Ili wewe uweze kupata wokovu, kuweza kurudi kwa Bwana. Wateule mnanipata vizuri? Kwa hiyo unaona hapa ni mlima gani? Katika nchi ya Moria, juu ya kilele cha mlima nini? Moria. Wateule mnanipata vizuri? Dhabihu ilifanyika. Hapo ndiko Yerusalemu lile hekalu lilijengwa. Hapo ndiko mji wa Yerusalemu uliwekwa. Unanipata vizuri hapo? Wateule mnanipata? Fungua Mambo ya Nyakati, Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu tusome hapo pia tuweze kupata mahesabu. Wapi palijengwa hekalu la Suleiman, ili watu waweze kulipata katika mahesabu. Sawa? Somea hapo ndugu. Tumia mic.
Basi Sulemani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme wake, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye, akamtukuza mno. Sulemani akasema na Israeli wote na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe wa Israeli wote, wakuu wa nyumba za mababa. Basi Sulemani akaenda mahali pa juu pa Gibeoni na kusanyiko lote.
Wewe unasoma wapi? Fuata ninachokuelekeza.
Mambo Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndipo Sulemani akaanza kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria.
Huko Yerusalemu juu ya mlima gani? Wapi? Rudi Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka 12. Hekalu lilijengwa wapi? Moria. Nimewaambia hivi, Mungu yuko hivi. Mungu ni fundi wa, yaani tunapomtaja Yesu, ukisikia anamuita Yesu ni Mungu mkuu, Jehova wakati huo, alafu ni Mungu mashuhuri. Yaani Mungu yuko hivi, ni bingwa wa mahesabu. Kurudi kwenye maandiko yake na mahesabu ya ni kama vile mvua. Yeye ndiye aliyeitengeneza mvua. Yeye ndiye aliyetengeneza mabonde haya unayoyaona kwa ajili ya kukusanya maji yatakayotokana na mvua, alafu yale maji yaende korongoni yakusanywe, yapite yatokee mtoni, mito ikusanywe itokee bahari. Yeye ndiye alikuwa fundi wa kufanya hivyo. Sasa alijua dunia hii itakaliwa na watu. Wataelewa mnanipata? Sasa leo ikitokea umenunua eneo kwenye eneo ambalo maji huwa yanapita wakati wa mvua nyingi, utajenga nyumba yako vizuri kabisa. Mvua ikinyesha, maji yale lazima yafuate asili yake ilikoamuliwa na Muumbaji ambaye ni Yesu. Lazima ije inase pale pale, itapita. Hata kama umejenga gorofa, yale maji yatafanya yatapita hapo. Umenipata vizuri? Kwa nini? Ndio asili yake, ndio asili yake bila shaka. Kwa nini alitengenezwa hivyo katika mahesabu? Sasa Mungu yuko hivi. Mungu wakati anatumia Agano la Kale, Mungu alikuwa analeta mahesabu yake ya michoro kwa lugha ya maumbo. Wakati Mungu anamtuma Musa, amina, anamtuma Ibrahim kwenda kumtoa sadaka Isaka kwa njia ya mifano, kwa njia ya kufananishwa, kondoo akafananishwa na mauti ya nani? Ya Isaka. Umenipata vizuri? Mungu alikuwa anatabiri kuelekea siku za mwisho. Alafu pale pale hekalu lafani linajengwa. Sasa nataka nionyeshe muone Mungu alikuwa mashuhuri. Mungu huwa anarudi katika mahesabu yake. Lazima anase kwenye hesabu. Fungua Samueli wa pili sura ya 24 ili tuweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Tayari anza mstari wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa tatu, alafu utahama utaanza mstari wa 10. Sawa eh? Hapo hapo Samueli wa pili sura 24 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, alafu utahama utaenda mstari wa 10. Sawa eh? Unapata vizuri? Yesu, utaendelea nao mstari wa 10 mpaka nitakapokuambia. Endelea.
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi, akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi la askari walikokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu, nipate kujua jumla ya hao watu. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya.
Hapo hapa Daudi aliwahesabu Waebrania nchi ya mahesabu ya Bwana. Shetani alimsukuma kufanya hesabu hiyo. Bwana akakasirika. Kwa nini aliwahesabu nje ya maandiko? Kwa hiyo Daudi alifanya kosa kama mfalme. Na wakati Yoabu anatumwa jemedari wa jeshi sawa la mfalme, Yoabu alimshauri mfalme kwamba unachokifanya si, hakutaka kumsikia. Kwa hiyo akatumia mamlaka yake ya kifalme akamlazimisha Yoabu. Yoabu ibidi aende kwa sababu hana namna. Mwenye mamlaka ya mwisho ni nani? Ni mfalme. Kwa sababu akikataa atauawa. Kwa hiyo Yoabu akaenda kwa hesabu, karudisha ripoti. Aliporudisha ripoti, moyo wa Daudi ukawaka, ukaanza kuuma. Mungu akamghadhibikia Daudi.
Sasa hama hapo, nenda mstari wa 10. Endelea tupate jambo hili ili uelewe mnaso wa asili ya Bwana. Kwa nini Yerusalemu ilijengwa pale Moria? Umepata vizuri? Hii tulipata katika mahesabu, ndio.
Ndipo moyo wa Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kukwea mambo matatu, na kuwekea mambo matatu katika haya uchague. Moja, nikutende hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana.
Hapo Daudi alikuwa, nampenda sana Daudi, ndio maana Mungu alikuwa anampenda sana Daudi. Daudi alikuwa anamjua Mungu katika kiwango kisicho cha kawaida. Daudi alikuwa anajua mahesabu ya Mungu. Nabii Gadi muonaji wa mfalme, neno la Bwana likamjia akamwambia, nenda kwa Daudi achague mambo matatu: njaa miaka 7, nifunge mbingu, mvua isinyeshe, au miezi 3 akimbie kimbie mbele ya nani? Maadui zake, au siku 3 nimpige kwa tauni. Sa mambo matatu Daudi akayachungulia katika ufunuo wa Roho. La kwanza la njaa ni baya zaidi. Unapata vizuri? Kwa sababu utakuwa na njaa, utakuwa dhaifu, adui zako watakuja watakupiga. Kwa hiyo akagundua hapa ni kipigo kile kile cha miaka 7. Wote umepata vizuri? Miezi 3 manake wale Wafilisti, Waashuru, wa Moabu, umenipata vizuri? Ambao wa Moabu na wana wa Amoni ni Jordan ya sasa. Wamvamie wampige. Wote ule mnapata vizuri? Daudi akaona hapana, siwezi kuangukia mikononi mwa watu wa mataifa. Akamwambia Gadi, nenda akamwambie heri niangukie mikononi mwa Bwana, naweza kunisamehe. Lakini hawa Wafilisti hao, hawa wana wa Amoni, hawa wa Moabu, umenipata vizuri? Hawa hawana huruma. Ukumbuke wakati huo Daudi kashapiga mataifa yote, yamenyamazishwa mbele yake. Alafu yapewe nguvu yampige, yatampiga mara ngapi? Na kisasi juu. Daudi akaanguka mikononi mwa Bwana, akijua bora niangukie mikononi mwa Bwana, Bwana atanisamehe. Umenipata? Sasa angalia mchoro huo. Mungu fundi sana. Mungu anachora michoro yake katika lugha isiyo ya kawaida. Ndio maana anamuita bingwa wa maarifa, mwamba mashuhuri, eh? Yes. Yes, mfunuzi. Umenipata? Wa muda wote. Mfunuzi wa nyakati zote. Angalia mchoro anaochora huu. Maandiko yanaendelea kuchora katika mahesabu. Ndio, endelea.
Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, Tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini ni kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi, kama Bwana alivyomwamuru huyo Arauna. Akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka asujudu mbele ya mfalme.
Hapo hapo. Hapo hapo. Sasa angalia ni mahesabu haya. Nampenda sana Yesu. Ukisikia Yesu ni Mungu mwenye neema, ni haswa. Mungu anapiga, sawa eh? Kutoka Dani. Israeli ilikuwa hivi. Taifa la Israeli nalichora kwa rafu, sawa eh? Hii inaitwa bahari ya kati. Bahari ya nini? Bahari ya kati. Umeipata vizuri? Naichora huku ndio kaskazini, ila naichora ili iweze kuonekana vizuri. Sawa eh? Hapa iliitwa bahari ya chumvi na hapa iliitwa bahari ya Galilaya na huu ulikuitwa mto Yordan. Mto nini? Yordan. Sasa Dani walikuwa huku, kabila la Dani lenyewe lilipewa huku. Sasa unaposikia Mungu alianza kupiga Dani mpaka Beersheba, jangwani huku, umelipata vizuri? Yaani kutoka Dani mpaka jangwa, Bwana anapiga akaua watu 70,000. Elfu ngapi? Wa taifa wakafa kwa tauni. Daudi analia mbele za Bwana, anaambia Bwana, hawa kondoo hawajafanya kitu, kosa nimefanya mimi, basi jambo hili liwe juu ya kichwa changu na nyumba ya baba yangu. Sasa hapo ndiko siri. Daudi ulikuwa mfano wa Kristo. Daudi alipotaja hilo niwe juu yangu mimi, Mungu akakumbuka yule malaika akanasa kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi. Na kile kiwanja cha Arauna Myebusi ndiko kulipofanyika madhabahu ya kwanza pale mlima Moria. Yule malaika alipofika, Mungu akanyosha mkono akamwambia, mwisho simama hapo, nasa. Kwa nini? Anakumbuka agano la rehema la kondoo. Na Daudi aliposema iwe juu yangu, kwa sababu yeye ulikuwa ni mfano wa Kristo. Umeelewa vizuri? Mungu akanasa pale. Lazima atoe neema. Lazima asamehe. Ndiko Yerusalemu ikajengwa. Ndio maana kwa Waebrania jina Yerusalemu, sikiliza hii, Yerusalemu limetokana na maneno mawili ya Kiebrania. Neno la kwanza ni Yeru. Yeru, na neno la pili ni Salem. Salem. Naomba hapa mnielewe vizuri, sawa? Sasa kwa Waebrania neno Yeru, umelipata hivi? Yeru maana yake iliyopatikana. Iliyopatikana au huwa inajulikana kama iliyoonyeshwa. Iliyoonyeshwa. Kwa nini? Hapa kwenye kilele cha mlima Moria ndiko Mungu anamfunulia macho Ibrahim kuona yule kondoo wa kuchukua nafasi. Ndio maana inaitwa iliyoonyeshwa. Watu wengi mnanielewa vizuri. Jina Yeru, yani upa ili Yeru, maana yake iliyopatikana au iliyo nini? Onyeshwa, au unaweza kusema iliyofunuliwa. Tangazo la msamaha wa dhambi. Leo mnanielewa vizuri? Ndio maana unaposikia bendera imepandishwa mchini Yerusalemu, ujue kuna tangazo la msamaha wa dhambi, la ukombozi wa mataifa. Wakati huo huo Mungu anatangaza hukumu kwa watu wa mataifa. Watu wengi mnanipata vizuri? Hii ni Yeru. Nini hiyo? Mnanielewa wateule? Lishikeni hilo. Narudia tena, neno Yeru kwa Waebrania linamaanisha iliyopatikana au iliyoonyeshwa. Iliyo nini? Iliyoonyeshwa au iliyofunuliwa. Iliyo nini? Funuliwa. Umenipata vizuri?
Naelewa vizuri? Sasa jina au neno Salem. Salemu inamaanisha amani. Inaonyesha nini? Hili neno Salem ni amani. Hii utaipata pia kwenye Waebrania sura 7 mstari wa kwanza mpaka 4. Sawa? Salem ni nini? Ni amani. Ndio maana Kiebrania huu mji ulijulikana kama Yerushalom. Yerushalom. Yaani jina lake la kwanza kabisa ulijulikana kama Yerushalom. Na kwa lugha nyingine unaweza kuita mji huu, unaweza kuita ni Shalom. Yerushalom. Maana yake nini? Iliyopatikana ya amani. Ni tangazo la amani kwa dhabihu ya msalaba wa nini? Wa dhambi ambayo Yesu aliuchora kutoka kwenye lugha ya maumbo. Ndio maana Yesu mwenyewe akiwa mchini Yerusalemu anakamatwa, anasulubiwa ndani ya mji wa Yerusalemu kutengeneza ile taswira, Mungu wa amani, mtangaza dhabihu. Sawa, pale katika kilele cha mlima Moria dhabihu ilitolewa. Watu mnaipata vizuri? Kwa kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho, unaona jambo ni lile lile. Sawa? Wateule mnaelewa? Ndio maana unaona hapa anajaribu kuonyesha, sawa? Sawa? Sulemani anajenga lile hekalu mchini Yerusalemu. Wakati anajenga mchini Yerusalemu, akaleta ishara zile zile, akamwambia huyu Mungu wa amani atakapotokea. Unaona vizuri? Akitokea huyu Mungu wa amani ambaye ni Yesu, ni lazima huduma mbili ya Musa na Elia zikubaliane pamoja ili kumtangaza mfalme mashuhuri Yesu. Wateule mnapata vizuri? Kwa lugha nyingine unaweza kusema Yesu huyu tunayezungumza habari zake, barabara, yeye ni Mungu wa nini? Mungu wa nini? Wa amani. Kwa nini anapata hadhi ya kuwa Mungu wa amani? Kwa nini anakuwa ni Mungu mtoa dhabihu? Mungu mtoa nini? Dhabihu. Wateule mnaelewa? Sasa huyu Mungu mtoa dhabihu alipotokea lazima awe na escort ya watu wangapi? Lazima Musa na Elia watokee. Waunge, sawa? Yaani waungane katika ufunuo ili wamtambulishe nani? Mambo mashuhuri. Sasa rudi pale kwenye Wafalme. Nitaka hiki kipengele mkipate. Watu wengi wanahitaji Yerusalemu hawajui barabara zuri. Mungu amekiruhusu hiki ili uanze kupata maarifa ya kiroho. Barabara zuri. Ujue michoro na maumbo namna Mungu aliyetumia kutoka kwenye Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Ndio. Fungua ile Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 28. Unaona Suleiman anafanya jambo lile lile. Sawa, kutoka kwenye michoro ya Musa, akiwaambia kwamba huyu Mungu wa amani mtoa dhabihu lazima, lazima, sawa, bila shaka yote ni lazima atatokea. Ndio, endelea.
Na ndani yake chumba hicho cha ndani mlikuwa na nafasi mikono 20 urefu na mikono 20 upana na mikono 20 kwenda juu kwake. Akaifunika na dhahabu safi, akaifunika madhabahu nayo kwa mwerezi. Hivyo Sulemani akaifunika nyumba ndani kwa dhahabu safi, akaitenga kwa mikufu ya dhahabu mbele ya chumba cha ndani, akapafunika na dhahabu. Akaifunika nyumba yote kwa dhahabu hata ilipokwisha nyumba yote. Tena madhabahu yote iliyokuwa ya chumba cha ndani akaifunika kwa dhahabu. Akafanya ndani ya chumba cha ndani makerubi mawili ya mizeituni kwenda juu mikono 10, na bawa moja la kerubi lilikuwa mikono 5 urefu wake, na bawa la pili la kerubi mikono 5.
Hapo tosha. Unaona Suleiman anajenga ile hekalu, muonekano wake ni ule ule. Sawa? Barabara nzuri. Anaweka patakatifu pa, na kile chumba kilikuwa ni mraba, marefu yake na mapana yalikuwa ni sawa. Barabara nzuri. Wateule unaelewa?
Sasa anasema katika pale ndani akaweka kiti cha rehema, alafu akaweka makerubi mangapi? Mawili ya mizeituni, alafu akaifunika dhahabu. Kwa nini aliweka wawili? Kwa nini? Musa alishatengeneza mahesabu. Sasa angalieni hapa, tunayemzungumzia huyu mmoja huyu, sawa eh? Mungu huyu mashuhuri ambaye ni Yesu, nazungumza habari zake, sawa. Biblia ilitabiri kwamba angezaliwa Yerusalemu. Wangapi wanajua kwamba Yesu alizaliwa Yerusalemu? Wateule, wangapi wanajua kwamba Yesu alizaliwa Yerusalemu? Eh? Wangapi wanafahamu kwamba Yesu alizaliwa Yerusalemu? Hakuna anayejua. Mji wa Bethlehemu ulikuwa ni mji mdogo ndani ya Yerusalemu. Twende taratibu tutalipata hilo. Kwa lugha nyingine Daudi, yani Yesu alizaliwa wapi? Chini ya Yerusalemu, katika mji mdogo, sawa eh? Wa Bethlehem. Wateule mnanifuata vizuri? Kwa nini azaliwe hapa? Kwa sababu yeye ndiye mfalme wa mji. Yeye ndiye aliyetengeneza ili michoro ya Agano, lazima azaliwe mchini Yerusalema. Ndio maana ukisikia tunataja Yerusalema, tunakwenda wapi? Kuna siri juu ya mji huu. Katika siri ya ukombozi wa mwanadamu duniani. Kuna mahesabu Yesu aliyaficha kutoka lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Nataka tuthibitishe kwamba Bethlehem ni Yerusalemu. Fungua kitabu cha Samuel wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Somea. Samuel wa kwanza mstari wa sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako.
Hapo hapo, toka hapo, sawa eh? Fungua kitabu cha Mika, yes, Mika. Fungua Mika sura ya 5. Mika sura ya 5. Umelipata? Nabii Mika sura ya 5 umeipata? Yeah? Anza mstari wa 2, sawa eh? Hebu tusomee.
Basi wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Umeona unabii wa Yesu? Ewe Bethlehem Efrata au Efa, kwa sababu wewe si mdogo katika miji ya Yuda. Katika miji ya nini? Ya Yuda. Sawa eh? Kwa sababu kwako atatokea nani? Mfalme. Barabara nzuri. Ambaye matokeo yake yalikuwa tangu zamani, tangu asili. Sasa nani huyo? Huyo ni mwamba mashuhuri eh? Anatabiriwa bila shaka. Nenda kwenye kitabu cha Luka. Tunataka tupate haya mahesabu ili Tuende kwenye jambo lingine, sawa eh? Ulipata hapo? Fungua Luka sura ya 2. Sawa eh? Yes. Anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Somea.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulishia ng'ombe, ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile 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 walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wa Bwana akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Hapo twende taratibu. Kwa sababu mimi nimewaleteni habari njema ya furaha. Kwa nini mji wa mwamba ufanye umezaliwa? Kuleta mahesabu ya ufunuo. Rudia tena hiyo sentensi, teule Bwana. Malaika alipowatokea wachungaji, ndio
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu
nimewaletea habari njema ya furaha kuu. Kwa nini kazaliwa Mwokozi? Endelea ndugu.
itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Ndio Kristo Bwana. Endelea ndugu.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu alio.
Atukuze Mungu juu mbinguni. Umepata vizuri? Na iwe amani wapi? Mwamba ameshuka. Mwamba kafanya nini? Wote wewe mnaelewa? Mwamba kashuka. Twende taratibu, utalipata katika mahesabu. Utaelewa mji wa Yerusalemu unamhusu Yesu. Ni michoro ya mahesabu. Bwana aliniambia hivi, Yerusalemu kuu, makao makuu ya Mungu yako makao makuu yako ya mawili. Makao makuu ya kwanza ya kiroho yako mbinguni, kwenye mbingu ya tatu. Ndio Yerusalemu kuu iko kule. Na kule ndio kule hakuna vita, kule hakuna machafuko, kule ni amani. Kwa sababu utapitia wapi uende kuleta vita kule? Ibilisi hawezi kukwea kule. Akienda anaenda kwa adabu kuomba kibali, kama kutesa dunia, huwa anaenda kuomba vibali kule. Sawa eh? Yes. Shetani huwa anakwenda anamwambia Mungu, naomba kibali nitese hao watu wamekuacha hao. Mungu anamwambia nenda katekeleze. Umenipata vizuri? Huwa anaenda kuomba vibali. Sawa eh? Kwa sababu kuna siku niliona natazama. Nilimuona shetani katika ono amefika juu mbinguni. Akaomba kibali, akamwambia Mungu, nataka niwatese wanadamu kwa sababu wamekuacha.
Nikaona natazama anapewa kibali. Moja ya mambo ambayo alipewa kuyafanya, moja, naliona natazama matatizo ya magonjwa ya matumbo. Niliona mitumbo za watu zinaoza, nikaona wengine wanapata matatizo ya kansa, figo zinafeli, maini yanakufa, yanaoza. Kwa hiyo niliona alipewa hicho kibali, na hii itatokea kuelekea siku za mwisho. Kwa hiyo shetani huwa anakwenda kule, lakini anaenda kwa adabu. Sawa eh? Kule huwezi kuleta vita, unaanzia wapi? Kule ni mji wa amani, hakuna vita. Kule ni mwamba mashuhuri, Yesu ndio makao makuu yake. Sasa anasema kwamba atukuzwe Mungu wapi? Rudia ile sentence ndugu.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioridhia.
Na duniani iwe amani kwa watu alio. Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani, bali kuleta nini? Upanga. Amani inayotangazwa kwa wale watakaopokea wokovu. Kwa watu wa mataifa hakuna wokovu, hakuna amani. Ndio maana moja ya siku hizo mwisho kutatokea na majanga ya kutisha duniani, mazito kuwahi kutokea katika rekodi ya dunia. Umenipata vizuri? Yes. Kwa hiyo Yesu hatangazi amani kwa watu waovu. Yesu anatangaza ubaya, kwa sababu yeye ni Mungu wa ghadhabu kwa watu watenda dhambi bila shaka yote. Mnaelewa vizuri hapo? Sasa rejea hapo ili muelewe hii siri ya maandiko namna yanavyokubaliana yenyewe. Fungua kitabu cha Mathayo. Nataka tupate siri hizi ili tuyaumanishe, sawa eh? Ili uweze kupata mahesabu. Fungua Mathayo sura ya 6 anza mstari wa 7, sawa eh? Mpaka mstari wa 15. Hebu tusome. Lisikieni neno la Bwana vizuri sana katika mahesabu ili lisikupite. Anasema atukuzwe Mungu juu na duniani iwe nini? Amani kwa wale waliowaridhia. Ndio tusome ndugu yetu.
Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayo hitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi msalipo, ninyi salini hivi:
Msalipo ninyi salini hivi. Endelea.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni. Oh, mambo mashauri wewe. Ndio.
jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe. Lipi? Hilo jina ni lipi? Mnaelewa vizuri? Hilo jina lipi? Jina lako litukuzwe. Lipi wateule? Fungua Kolosai sura ya 3 mstari wa 17. Lazima watu muelewe wateule, msipoteze direction. Ibilisi anawapotosha watu kuelekea moja siku hizi za mwisho. Sasa hutakiwi kupoteza mwelekeo. Wakolosai 3:17, hebu tusomee.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Sikilizeni hapo. Lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, lifanyeni kwa jina la Yesu. Kwa nini? Rejea pale, sawa? Toka hapo. Sawa eh? Lazima mlipate katika mahesabu. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Tulipate katika mahesabu ili watu waweze kuelewa mahesabu haya kuelekea kuja kwa Yesu kabla ya unyakuo wa kanisa.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Umesikia hiyo? Kwa sababu hakuna jina lingine chini ya mbingu ambao wanadamu waliwahi kupewa liwafaalo kuokolewa kwalo isipokuwa kwa jina la nani? Kwa nini? Kwa neno au kwa tendo fanyeni kwa jina la nani? La Yesu. Sasa rudi pale Matendo ya Mitume sura ya 3, anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Nataka mlipate katika mahesabu. Habari ya Matendo sura ya 4 mstari wa 12 ilianza kwenye Matendo sura ya 3. Sawa eh? Yes. Ya haikuja tu hewani. Kuna tukio lilitokea kwenye Matendo sura ya 3. Matendo 4:12 ilikuja kutambulisha. Sawa eh? Yes, endelea ndugu.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Naye Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu.
Hapo hapo umeona hiyo kwamba Matendo 4:12 kuna tukio lilitokea. Sasa wakati ule mjadala wa kesi, kwa sababu hawa jamaa baadaye walikamatwa, walipokuwa kwenye baraza ndiko Petro anafunua, anawaambia sikilizeni Mafarisayo, sikilizeni wote na wazee wa mji, kwamba jueni kwamba liko jina moja tu ambao wanadamu wamepewa kuokolewa kwalo. Kwa nini? Huyu Mungu aliuvaa mwili kuleta dhabihu ya msamaha wa dhambi. Sasa niwape siri nyingine hapa ili ulipate. Namuona Bwana amelifunulia hapa, sawa eh? Jina hili nguo hapa hili. Nataka ulipate katika mahesabu lisikupite, na tunarekodi kwa mahitaji ya wengine ambao wanaifuatilia hili jambo. Sawa eh? Niliwaambia hivi, jina Yesu Kiebrania ni Yehova Mwokozi. Yaani hili jina hili kwa Waebrania maana yake ni Yehova Mwokozi au Yeshua Mwokozi au Yehova Mkombozi, Yehova anayeokoa, Yehova anayesamehe. Umeelewa vizuri? Au Yeshua Mkombozi, Yeshua Mwokozi, Yeshua anayekomboa, Yeshua anayesamehe, au Yeshua asiyehukumu. Jina Yeshua kwa Waebrania maana yake ni Yawe Mwokozi au Yawe Mkombozi au Yawe anayeokoa, Yawe asiyehukumu. Na jina Yawe kwa Waebrania maana yake mimi ndimi. Mimi nani? Huyu ni Mungu Roho. Mungu nani? Huyu ni Mungu Roho. Sasa Mungu Roho, niliwaambia hivi, Mungu lazima awe na vyanda vikubwa viwili vinavyomtambulisha, sawa, kama yeye ndiye Mungu. Chanda cha kwanza ni chanda cha kiroho. Chanda cha nini? Chanda cha pili ni chanda cha maumbo. Yaani leo Mungu asingevaa umbo duniani, Mungu asingekamilika. Umenipata nzuri hapo? Hivi mnanielewa? Kwa nini angetokea katikati ya wafalme hana sifa hiyo? Kwa sababu hajavaa nini? Umbile. Kwa sababu wafalme wote wamevaa maumbo. Ndio maana Yesu ni mbidi Mungu aache enzi yake avae mwili ili ashinde, ili achukue chanda cha ngapi? Cha pili cha maumbo. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, Na huyo neno alikuwa Mungu. Huyo neno akafanyika mwili, akakaa kwe. Kwa hiyo lazima achukue chanda cha maumbo ili Mungu awe na sifa mbili katika roho na katika nini? Wateule mnaelewa? Ndio maana Yerusalemu ziko mbili. Yerusalemu ya kiroho iko mbinguni. Yerusalemu ya maumbo iko pale kati, mashariki ya kati. Kwani Mungu ana vianda hivyo viwili vya roho na nini? Ndio maana ameweka anwani yake pale. Leo bendera ya Israeli imepandishwa mjini Yerusalemu. Hii tunaizungumza hapa. Biblia inasema katika siku za mwisho Waebrania wangerudi nchini mwao. Andiko hili limetimia, wanapata vizuri. Wamerudi kweli nchini mwao mwaka 1946. Wakaiteka Tel Aviv, wakaweka makao makuu yao madogo ya muda. Wateule mnapata vizuri. Mwaka 2018 leo Israeli makao makuu yako nchini Yerusalemu. Barabara. Ndio maana leo unaona ujumbe wa siku za mwisho lazima uachiliwe. Kwa nini? Tayari tangazo la makao ya serikali ya Mungu tayari ameshatoka, ili Mungu achukue vianda vyote viwili, chanda cha kiroho na chanda nini? Chanda cha maumbo. Wateule mnanielewa vizuri? Barabara vizuri. Kwa hiyo Yesu Mungu Roho lazima avae umbo. Ndio maana anaitwa Yesu Kristo. Kristo ni Masihi. Kwa lugha nyingine unasema Kristo ni umbo la dhabihu litakalowafanya wanadamu wapate kupata wokovu. Ilimbidi Mungu lazima avae nini? Umbo. Na Mungu akivaa umbo anakuwa Mungu wa amani, sio wa vita. Wateule mnaelewa vizuri? Mungu akivaa umbo huwa anabadilika huduma kutoka kuwa Mungu mwenye ghadhabu anakuwa Mungu wa nini? Wa amani. Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anatembea juu ya nguzo ya moto wakati wa Waebrania wakiwa jangwani. Kwa nini asingeweza kukaa katikati? Angewaua wote. Kwa nini? Waebrania walikuwa wanatumika kuchora siri, kutumia lugha ya maumbo kuchora siri za ufalme. Na wakati huo Mungu alikuwa anaeleza mambo mawili. Moja, alikuwa anaeleza maisha ya Waebrania, kuyafunua maisha ya Adamu kabla ya dhambi, na wakati huo akawa anatumia Waebrania kuchora maisha ya Adamu baada ya nini? Baada ya dhambi. Kwa hiyo asingeweza kukaa katikati kwa sababu kulikuwa bado na uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu lazima avae sasa umbo. Alipovaa umbo, kanuni zote za maumbo ya Agano la Kale zikafanya nini? Zikafaa. Akabadilika kuwa Mungu mwenye ghadhabu wa Agano la Kale, akabadilika kuwa Mungu mwenye neema. Ndio maana Yesu anawaambia sikuja kuhukumu bali kuokoa kilichopotea. Kwa nini? Huduma yake ilibadilika. Amevaa nini? Umbo kama mwana-kondoo ili wanadamu wapate wokovu. Ndio maana leo duniani tunapokea ujumbe wa nane. Ujumbe wa nane kanisa ni ujumbe wa kuthibitisha umbo la msamaha. Baada ya hapo kanisa litaondoka. Yesu atashuka kwenye vita ya Armagedonia kama Mungu Roho mwenye ghadhabu dhidi ya mataifa ya dunia. Umenipata vizuri? Umeelewa vizuri hapo? Wakati Urusi na mataifa yote ya dunia, China na mataifa yote ya ulimwengu yatakapoungana pamoja kwenda kuivamia Israeli kwenye vita ya Armagedonia. Ndio maana naeleza siri hizi ili uweze kuzipata mahesabu, ili uweze kuelewa. Umenipata wateule? Mnaelewa? Kwa hiyo ndio maana unapata anwani ya Yesu Kristo. Hii ndio anwani ya ufalme ya Mungu Roho pamoja na watu wa, akiutoa mwili wake kuwa dhabihu ya ukombozi, ili kila mwanadamu atakayemwamini Yesu apate nini? Apate kujiliwa. Ndio maana mji wa Yerusalemu, sawa, unaitwa Yerusalemu. Yeru maana yake iliyotolewa, iliyotangazwa, iliyofunuliwa, iliyoonyeshwa ya amani. Nani? Nani alifunuliwa duniani? Wateule. Nani alifunuliwa? Nani alifunuliwa? Bila shaka utagundua kwamba Yesu Kristo tafsiri yake ndiyo Yerusalemu. Mwenye masikio na asikie. Jina Yesu Kristo tafsiri yake nini? Yerusalemu iliyoonyeshwa, iliyofunuliwa, dhabihu mashauri ya wakati wote, ili mwanadamu apate amani, apate furaha. Naelewa vizuri? Naelewa vizuri? Tunajaribu kuonyesha Suleiman alichokifanya. Alileta hii michoro, ndio maana unaona tunachambua hapa, sawa?
Tupate hii michoro ili tuelewe kwa nini Musa na Eliya ni lazima watokee na huduma zao ziumane ndiko Yesu atokee. Kuna siri nyuma ya pazia ambayo nataka sasa ndio mlipate katika maisha, katika mahesabu, katika ufunuo wa Roho. Kunja hapa. Ulipate katika nini? Katika ufunuo wa Roho. Naomba hapa ulipate katika mahesabu. Kwa nini huduma ya Musa na Eliya zikiumana lazima Yesu atokee? Huduma ya Musa, huduma ya nini? Ya Musa huwa inaitwa huduma ya michoro. Ya nini? Ya michoro ya maumbo. Maumbo ya asili ya nini? Ya asili na ya kutengeneza, na ya kutengeneza, kuelezea ufunuo halisi wa ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya michoro. Sasa kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, huduma ya Musa huwa inamfunua Mungu Roho, Mungu nani? Anayetumia maumbo kuchora siri. Ama huyu ni Mungu Roho wa Kiebrania ambaye ni Eloi Israel, sawa? Ambaye alikuwa ni Mungu Roho, Yehova mwenye ghadhabu, akitembea juu ya nguzo ya moto wakati wa siku za Musa. Na ukitaka kujua mahesabu haya, fungua, lazima tulipate hili. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hebu tulipate hapo. Kutoka sura 3.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kilikiwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema,
Hapo hapo. Mbona hiyo? Tunataka kujua huo mwali wa moto ni nini? Fungua kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 15 mpaka 20. Hebu tusomee. Kutoka, kwa wale wanarekodi, unachukua Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 25, utausoma, sawa? Hiyo endelea tu.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao.
Na hiyo nguzo nini? Umeipata vizuri? Fungua kitabu cha Kutoka sura 40 mstari wa 34 mpaka 38, tusome tena hapo. Tumuone huyu Mungu Roho, sawa, akiwa akitembea na Waebrania katika huduma ya Musa ya Agano la Kale. Mlipata vizuri? Ili muweze kuelewa katika mahesabu ya kiroho. Ndio. Kutoka sura 40 mstari wa 34 mpaka 38. Ndio.
Ndipo lile wingu likaifunikiza Hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukajaza maskani. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku.
Hapo hapo umeona hiyo? Nazungumzia juu ya huduma ya nani? Huduma ya Musa. Umenipata vizuri? Hapa lazima muelewe hizi siri mbili, sawa sawa, eh? Huduma ya nani? Ya Musa. Kwa huduma ya Musa ilikuwa ni michoro ya maumbo. Mungu akiwa katika nguzo ya nini? Nguzo ya moto. Akichora siri zake za maumbo. Kulitumia taifa la Israeli kuchora siri za ukombozi. Sasa ilimbidi lazima Eliya atokee. Kwa nini? Eliya huduma yake, sawa, ni kufunua siri za maumbo ya Musa kuja katika ufunuo nini? Ufunuo wa Roho. Naomba hapa mnielewe vizuri. Ndio maana unaposikia huduma Musa, Yesu anatanguliwa na Musa na Eliya. Kuna siri mbili. Mmoja kazi yake kuchora siri za maumbo. Mwingine anapotokea kazi yake ni kuhakikisha kwamba zile siri za maumbo zinatoka kwenye lugha ya maumbo ije katika ufunuo nini? Ufunuo wa Roho, ili watu waweze kupata wokovu. Ndio maana ilimbidi kwamba kabla ya Yesu kutokea lazima Eliya angetokea duniani. Kwa nini? Musa alikwisha tangulia kuchora michoro yote na mahesabu yote. Kwa hiyo ilimbidi lazima Eliya atokee, huduma yake ikubaliane na huduma ya nani? Ya Musa. Kwa maana ya kutoa tafsiri kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Ndiko Yohana Mbatizaji anafanya, anatokea kuleta mahesabu yale yale. Umenipata vizuri? Na huduma ya Yohana Mbatizaji ilitabiriwa kwenye chuo cha Nabii Isaya sura 40. Anza mstari wa 2 mpaka mstari wa 11. Tuangalie huduma ya Yohana Mbatizaji. Eliya awamu ya tatu, ambayo kazi yake ilikuwa ni kuleta michoro, sawa, na mahesabu, kufunua siri kutoka kwenye siri za maumbo kuja katika ufunuo wa Roho, ili Yesu aweze kutokea duniani, Mungu aliyevaa mwili. Hiyo ndugu.
Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa.
Sasa hapa angalia, kasemeni na moyo wa Yerusalemu. Yesu anazaliwa wapi? Yerusalemu. Umenipata vizuri? Yohana Mbatizaji anatokea. Umenipata vizuri? Huduma yake inakuja kudhibitisha utambulisho wa nani? Wa Yesu. Umenipata vizuri? Ndio maana naambia kwamba Yesu kabla hajatokea lazima huduma ya Musa na Eliya zikubaliane. Musa alikwisha tokea. Sawa, sasa Eliya anatabiriwa kwamba angetokea kuunganisha zile huduma mbili ili Yesu aweze kufunuliwa. Sasa anawaambia hivi, waambieni mji wa Yerusalemu kwamba vita vyake vimefanya vimekoma. Sasa kwa lugha nyingine ungesema hivi, Yerusalemu nilisema iliyotolewa, iliyofunuliwa kwa nani? Kwa wale wanaotangaziwa amani ambao ni nani? Wateule. Kwa lugha nyingine uambieni, yani waambieni wateule waliotangaziwa amani kutokana na kufunuliwa kwa ile dhabihu ya msamaha wa dhambi ambayo ni Yesu. Nazungumza habari zake. Ndio maana nawaambia jina Yesu Kristo, sawa, tafsiri yake ni Yerusalemu, Mungu Roho mtoa dhabihu, muonyesha dhabihu, mfunuzi wa mambo, yeye huyu ambaye ni Yesu. Barabara nzuri kwa wateule wake ambao ndio wanaotangaziwa nini? Amani, bila shaka yote. Endelea ndugu hapo.
Kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wenu, kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa.
Na utukufu wa Bwana ni nani?
Anasema sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kwa nini? Palipoinuka shusha, palipoenda chini pandisha, alafu kote kuwa sawa. Ndio huduma ya Eliya. Kwa nini? Huduma ya Eliya, sawa, inapoungana na huduma ya Musa, kazi yake ni kuangalia maumbo na michoro yote kutoka kwenye Agano la Kale na kuonyesha wapi watu walikosea, ili arekebishe, ili Yesu afanye nini? Aweze kutokea. Huu ufunuo huo au maandiko hayo, chuo cha Nabii Isaya sura 40 mstari wa 2 mpaka 11, ulikuwa ni unabii wa Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliaye jikani. Sasa Biblia, Mungu yuko hivi, akiwa anaelezea jambo moja, ni lazima alete maandiko mawili au matatu kuelezea jambo hilo kwamba litatokea. Umeelewa vizuri? Nenda kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5, hebu tusomee. Malaki 3 ulikuwa unabii wa pili. Sawa, Malaki anatokea miaka 400 kabla ya Kristo, lakini Isaya anatokea ilikuwa ni miaka 800 kabla ya nani? Kabla ya Kristo. Watu mnaelewa vizuri? Yes. Ndio ndugu.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye atatengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
Sikia hapo. Nami namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Kwa nini? Huyo mjumbe akija atarekebisha mahesa, atasafisha madhabahu, ataondoa kila aina uchafu, kila mafundisho ya uongo atakemea. Umeelewa vizuri? Alafu ndiko Bwana atafanya nini? Atajifunua. Endelea hapo. Ndio.
Naam, yule mjumbe wa agano mnayemtafuta, mnayemfurahia.
Kwa lugha nyingine ungeweza kusema hivi, yule mjumbe wa agano. Ungeweza kusema hivi, yule mjumbe mleta tafsiri kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye ufunuo ni ufunuo wa Roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anavaa umbo. Kwa sababu nyuma yake maanake Yesu alitokea amevaa nini? Umbo, ili kuthibitisha kwamba siri zote za maumbo zinakufa ili zifunuliwe siri za nini? Siri za Roho. Ndio, endelea ndugu.
Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana? Atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha.
Hapo hapo unaona haya mahesabu ya kiroho. Anasema ni huyo mtu atakapotokea, mfano wake ni kama mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo, ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha. Ni nani atakayestahimili wakati wa kuonekana kwake? Alikuwa ni huduma ya Yohana Mbatizaji. Na kati ya huduma mashuhuri kuwahi kutokea katika historia ya Biblia ilikuwa huduma ya Yohana nani? Yohana Mbatizaji. Kwanza moja, alikuwa hali wala hanywi mifumo ya vyakula vya dunia. Alikuwa anakula nzige na hasara. Hilo la kwanza. Namba mbili, alikuwa anavaa singa la ngamia. Unaona vizuri? Yes. Hana mitindo ya ulimwengu. Hana fashenia, unaona za ulimwengu. Yule mtoto alipokuwa baada ya kuzaliwa kwake, sawa, akachukuliwa na Roho ambaye ni Yesu, alafu akampeleka jangwani, akakulia kule mpaka wakati wa saa yake ya kuja kwa ajili ya kuleta huduma yake. Hakutokana na mitindo yote ya ulimwengu, hakuwahi kugusa dhambi yoyote. Na leo nzuri hapo tunaona Yesu anasema kama kuna kati ya wazao wanawake yuko aliye mkuu kuliko nani? Hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kutokana na aina ya maisha Mungu aliyempa, aliyaishi maisha ya Adamu. Mungu aliniambia Yohana Mbatizaji, nilileta maisha ya Adamu namna ilivyokuwa kabla hajatenda dhambi. Kwa sababu Adamu hakuishi kwenye ulimwengu wa fashenia huu wa kichinga.
Aliishi kwenye siku ya Bwana ya ufunuo. Yohana Mbatizaji alikuja kuonyesha katika mahesabu. Ndio maana Bwana aliniambia hivi, maisha ya Adamu nilitumia manabii kuyaonyesha maisha ya Adamu. Ndio maana manabii wote wakina Isaya kila walikuwa wanatumia ufunuo wa Bwana, ile akili ya roho ambayo Adamu aliitumia pale mwanzo kabla ya dhambi, utimilifu wake. Sawa, Yohana Mbatizaji alipotokea ulikuwa ndio kiini. Alafu Yesu akayachukua maisha yote ya manabii mpaka Yohana Mbatizaji, alafu akayavaa, akaanza kuyafunua akitembea kama Masihi, Mungu mkuu, Mungu Mwokozi, mwamba mashuhuri. Ndio maana ukisikia namuita Mungu mashuhuri, ninamchua kwa njia ya kufunuliwa na ninamchua kwa sababu yuko hapa sasa hivi. Yuko. Umenipata vizuri? Ni Mungu mashuhuri sana. Naelewa mahesabu yake. Wataelewa, naelewa vizuri. Nazungumza habari za Yesu. Anasema ni nani atakayestahimili atakapoonekana huyo? Yohana Mbatizaji anatokea, sio mtu wa fasheni za ulimwengu. Hajui chochote kuhusiana nini na mifumo ya dhambi. Chakula chake ni nzige na asali. Akaanza kupiga kelele jangwani, analia jangwani, akionya. Wateule mnanipata vizuri? Fungua Luka sura 3. Luka sura 3 uone mahesabu haya. Kwa nini alikuja kuleta siri za Mungu ili wanadamu waweze kupata mahesabu, kutimiza zile huduma mbili za Musa na Elia. Ndio ndugu yangu. Luka sura 3 anza mstari wa kwanza, sawa eh? Alafu nenda mpaka mstari wa 14. Hebu tusome.
Mwaka wa 15 kwa kutawala kwake Kaisaria Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani.
Sikiliza hapo. Neno la Bwana likamjilia nabii akiwa anakula nzige na asali, yuko kule. Anachojua ni mahesabu ya wanyama na wadudu. Umeelewa vizuri? Hajui kitu kingine. Hajui fashion za ulimwengu. Maandiko yanasema neno la Bwana lifanye likamjia nabii akiwa wapi? Jangwani. Neno la Bwana likamjilia nabii. Leo wanatheolojia wanaenda kusoma darasani, wanataka neno la Bwana liwajilie kwa njia ya nini? Ya theology. Never, never. Neno la Bwana lazima limjilie nabii. Na nabii atokee kanisani, nabii atokee nyikani bila shaka yote, ili kuleta ujumbe wa kizazi. Eliya anatokea, ile awamu ya tatu ya Yohana Mbatizaji anatokea nyikani. Yohana mwana wa Zakaria, ndio maana huwa anamuita Yohana nani? Yohana Zakaria au Yohana Mbatizaji. Ubatizaji ilikuwa ni anwani ya ujumbe wake, ilikuwa ni anwani ya ujumbe wake Yesu. Wateule mnanipata vizuri hapo? Leo watu wanaenda kukaa wanasoma madarasa, wanatofautiana kati ya dini moja na dini nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wanalikosa katika mahesabu. Ni akili ya anguko la mwanadamu. Wakati Adamu hakuwahi kutumia akili hiyo. Adamu alitumia akili ya ufunuo wa Roho ambayo manabii waliendeleza. Mungu alikuwa anatumia manabii kuonyesha akili ya Adamu. Leo unataka ukae darasani usome kama unasoma physics na chemistry, huwezi kulipata, never. Huwezi kulipata katika mahesabu ya kiroho, huwezi kupata. Neno la Bwana likamjilia nani? Nabii akiwa jangwani. Ndio. Endelea ndugu.
Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba iletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliye nyikani.
Sikia hapo. Sauti ya mtu wa nani? Aliye nyikani. Unarejea kwenye Isaya sura 40 mstari wa 2 mpaka 11. Huduma ya Yohana Mbatizaji ilielezwa wazi wazi kwamba yeye ataitengeneza njia. Kwa nini? Lazima achukue mahesabu ya maumbo kutoka kwa Musa na kuyaleta katika mahesabu, akionyesha kwamba anayekuja nyuma yangu ndiye. Mnanipata vizuri? Pale kwenye mabonde Ya pale kwenye bonde liinuliwe, pale palipo mwinuko mkubwa liushushwe. Ndio maana aliondoa kiburi cha Mafarisayo. Wateule mnaelewa vizuri hapo. Kwa nini ndio ilikuwa kazi yake? Ukisoma Malaki sura ya 3, anasema yeye ni mfano wa mtu, mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo, mfano wa moto wa mtu asafishaye. Ataanza na wana wa Lawi. Wana wa Lawi walikuwa ni makuhani. Aliwakuta Mafarisayo na makuhani wa Kiebrania, aliwakuta Masadukayo na dini mbalimbali zilizokuwepo wakati wao, wameacha neno la Mungu. Akaanza kuwakemea kwenye huduma yake. Endelea ndugu yangu.
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka,
Palipo nini? Potoshwa. Endelea ndugu.
na palipoparuzwa patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka,
Sikia hapa, anawaonya Mafarisayo na Masadukayo, enyi wazao wa nyoka. Endelea ndugu.
ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapasayo yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Sikia hapo, anaondoa kiburi cha maumbo. Waebrania walikuwa, niliwaambia, katika taifa la Israeli kuna watu wanne mashuhuri wa taifa. Wa kwanza anaitwa Ibrahim, wa pili anaitwa Isaka, wa tatu anaitwa Yakobo, wa nne anaitwa Daudi. Hawa ni watu mashuhuri sana wa taifa. Waebrania wa zama zile, yani ukitaja hao watu unataja kiini cha taifa. Ukiwanena vibaya unapigwa mawe, kwa sababu walikuwa ni watu mashuhuri sana katika historia ya taifa la Kiisraeli au taifa la Kiebrania. Sasa nabii wa Bwana, kwa sababu anajua zile kanuni za Mungu, anasema nyinyi mnasema mnaye baba yenu Ibrahim, lakini angalieni. Kwa nini? Nimetumwa na Bwana kuonyesha njia ya mfalme. Mfalme atakapokuja atahama kutoka kwenye lugha ya Mungu kwenda kwa nini? Ufunuo wa Roho. Wateule mnaelewa vizuri? Anahamisha huduma kwa njia ya ufunuo. Kwani ndio huduma yake? Ndio kiini cha huduma yake. Rudia hapo hiyo sentence ndugu.
Basi toeni matunda
Rudi hapo nyuma tulipata hilo.
Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya
Hapo hapo. Sasa anawaambia nyinyi mnasema baba yenu Ibrahim, Bwana anahamisha huduma. Na akamwambia shoka limewekwa nini? Kwenye shina tayari. Kwa nini Mungu anahamisha huduma? Unaelewa vizuri. Ndio maana kwenye karne ya kwanza baada ya kuondoka kwa Yesu. Sawa? Yesu alipofufuka zikahesabika siku 40. Baada ya pale Yesu akawaaga wanafunzi wake, akamwambia nitawajilia tena. Sawa? Baada ya siku 10, maana yake kutoka kufufuka kwake mpaka siku ya Pentecost ilipita siku 50. Unaona vizuri? Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu akashuka tena ili aliongoze kanisa. Wataona wanapata. Baada ya hapo injili inatoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote. Baada ya hapo mwaka wa 70 Israeli wakafukuzwa taifa lao. Ndiko shoka likaweka wapi? Shinani. Mnaelewa vizuri hapo? Yesu akamtuma dola ya Roma ikaivamia Israeli. Wakati huo jemedari wa Kiroma alikuwa Tito. Mwaka wa 70 Tito akavamia ule mji. Tena alifanya unyama mbaya kabisa. Tito alichokifanya, alipouvamia ule mji, kwanza akauzunguka, weka yale majeshi yake yote, kwa sababu miji ya zamani ilikuwa inajengwa maboma. Akazunguka ule mji. Alipouzunguka ule afu akakaa wapi? Akakaa mlangoni kwenye lango kuu la Yerusalemu. Ana vyakula na kila kitu, na wanajeshi wote wanakula. Mji wa Yerusalemu ulikuwa mashamba yako nje ya mji, Yaani lazima utoke mlangoni ndio unaenda shamba. Jamaa kakaa getini, unatokea wapi? Wakati huo wa mitume wale 11 kabla ya Paulo, unapata hizo? Amini mitume wale 10, wakati huo Paulo ameshatoka, yuko kwenye injili ya mataifa. Sawa eh? Wale 11 wakiwa kule ndani wakakumbuka kwamba Yesu alishatangaza, wakarejea pia unabii wa nani? Wa nabii Yohana Mbatizaji, kwamba shoka limefanya nini? Limekwisha wekwa kwenye shina. Wateule mnaelewa vizuri. Wakakumbuka kwamba oh, ili neno la Bwana, ili neno la nabii. Sawa eh? Sasa tunafanyaje? Mitume wakabidi wamuombe Yesu. Walipoingia kwenye maombi, ule mji wa Yerusalemu, Yesu akaleta tetemeko kubwa sana. Yale majeshi ya Jenerali Tito wa Kiroma ikabidi yakimbie ile tetemeko. Wakati wanakimbia, kwa sababu wale jamaa wana ufunuo na wana roho ndani, ikabidi wafungue lile geto, wakakimbia. Baadaye Tito akarudi. Alikaa miaka mingapi? Miwili. Israel hawatoki ndani. Watu wakaanza kuchinja watoto wao, wanakula nyama. Hakuna chakula cha kali ndani ya mji, wanaogopa Tito. Baada ya miaka miwili Tito anaingia na jeshi wake, kawakuta Waebrania wengine wameshakufa, mifupa imebaki, wanashindwa kuzikana. Barabara nzuri. Anaingia ndani ya ule mji. Tito akawa anawachinja Waebrania kama kuku. Kwa nini? Shoka limewekwa wapi shina? Mwaka wa 135 Waebrania wakafukuzwa kwenye taifa lao. Wamerudi juzi mwaka 1946. Watu wanaelewa vizuri hapo. Na pia anawaambia kwamba nimetumwa kuja kuitimiza huduma, lakini Bwana atatokea, na akitokea jueni kabisa mawe Bwana ataweza kuwainulia mawe uzao wa Ibrahim, watu wa mataifa. Ndiko injili ikatoka ndani ya taifa moja kuja wapi? Ndio maana leo unaona injili inamalizikia kutoka bara la Afrika, kusini mwa ulimwengu. Wateule mnaipata zote. Kwa sababu injili ilianza, ilizunguka kama duara. Ilianza Asia, ikaenda Mashariki ya Kati yote, ikapita ikaenda Ulaya, Ulaya ikatokea Marekani. Marekani inazunguka inamalizikia Afrika, Afrika itazunguka. Baada ya hapo ifani duara limekamilika na ufalme wa Mungu. Barabara nzuri eh? Na jua mwezi huo, mimi dunia huwa inaizunguka jua kwa miezi mingapi? 10 na ngapi? Leo sisi tunamalizia duara. Tunamalizia sehemu ndogo ya duara. Bila shaka ni mwezi wa 12 ili kumaliza mwaka wa Bwana. Nawaambia iliyo kweli ni ujumbe wa siku za mwisho. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Bwana akipenda, kwa neema yake tutaendelea siku ya Alhamisi kuelezea huduma ya Yohana Mbatizaji kwa undani zaidi, sawa eh? Na michoro yote namna Mungu alivyokuwa ameichora ili kuitaja ile Elia awamu ya ngapi? Awamu ya tatu. Kumbuka ujumbe unahusu Elia anakuja tena kwa mara yake ngapi? Ya tano. Elia anarudi tena kwa awamu ya ngapi? Ya tano. Leo ilikuwa ni series ya 14. Mungu awabariki.